Nimeona watu wengi sana wako na huzuni kwa sababu watu wanasema mambo maovyo.
Kabisa. Hey.
Sisi kama watu wa Azimio hatuna haja na Gachagua.
Ay, ay.
Ile ni ngiri, mbwa mwitu aruke ruke huko kwa mashambani. Sisi hatuwezi ongea juu ya Gachagua. Mimi kama Ogonda Ogonda ambaye anaenda kuchukua kiti ya diwani ya South C.
Kabisa.
Nimekuja hapa leo hii, nataka kuaddress vijana wetu vijana wa South C.
Kabisa.
Habari zenu?
Nzuri sana.
Sisi kama vijana wa South C tuliamua kwa kauli moja la kwamba raundi hii, muhula hii, wakati hii ni kijana ambaye anaitwa Ogonda.
Ogonda Ogonda.
Na mumeangalia juzi baba akienda Migori pale Sirare, muliona juzi baba akienda Migori Sirare, alikaa chini, wakati wake wa kuongea alisimama.
Ogonda Ogonda. Ogonda Ogonda.
Mtu wa kuita wa kwanza Ali Hassan Joho, wa kufuata wa pili Ambetsa Oparanya, watatu Bwana Babu Owino.
Bwana we sasa tunakosana.
Inaonyesha mpangilio wa baba kabambe.
Hakuna!
Baba amesema,
Hakuna bwana. MCA we ni mzuri lakini
baba amesema, ameangalia, baba ameangalia akaona mbele mbele inataka kijana shupavu.
Yeye ni mzuri aje kwani?
Kijana aina gani? Shupavu, ambaye ni Ali Joho.
Babu Hassan Joho.
Na mnajua baba ni mwaminifu, baba hapendi uongo. 2002 baba alisema Kibaki tosha, baba hakuruka Kibaki. 2027 baba alisema Nairobi governor ni Timothy Wanyonyi.
Akiwa kiwete.
Ni Timothy Baba hawezi kugeuka mtu akisema amenena, kwa sababu baba ndio roho.
Wanyonyi.
Baba ni kama Biblia, ukipinga ni laana. Mimi kama Ogonda Ogonda, mnajua roho yangu ni safi kama pamba. Nimeona vijana wenzangu wanahangaika, na mimi mnajua kijana akihangaika mimi nataabika. Kijana akikosa pesa mimi nataabika. Kijana hata akinyimwa na mrembo mimi nataabika. Na 2027 nikichukua tamu nitapitisha sheria bungeni, kile chochote kijana anataka anakuja kwa serikali anapewa. Serikali watazidi kupea kijana kila kitu anataka.
Hiyo ndio uongozi tunataka.
Ukitaka mwanamke, kazi ya serikali. Ukitaka chakula, kazi ya serikali. Ukitaka ndoa, pesa.
Kazi ya serikali.
Ukitaka kulipa mahari, kazi ya serikali. Ukigonjeka, kazi ya serikali. Na ndio maana tunasema hatutaki kuona kama mtu anasema Kalonzo anasimama.
Kitaka malaya.
Hatutaki kuona Kalonzo kwa debe. Hatutaki muoga kwa debe. Mtu aweze andaa hata maandamano ya kondoo. Hatutaki Kalonzo kwa debe.
Mwambie hata maandamano ya umbwa.
Na sisi tumesema raundi hii Wakamba 207 muliharibu, 2027 haribuni tena. Sisi sio watu wa kubembeleza ati mtu amekula mudhogoya anakuja kusumbua sisi. Kama mtaki kusaidia baba kwa 2027, Kalonzo to hell with you. Hatutaki ujinga ya Kalonzo. Na amechukua mtu mwingine mjinga hapa ameweka hapa Embakasi South, sijui Machieta Mawathe.
Hey.
Hatutaki Mawathe.
Yes.
Kila mahali nimekutana Mawathe ni ngumi.
Mawade anakula mama.
Ngoja kwanza. Ongea. Mawathe,
Songa, songa.
Mawathe, Mawathe sitaki.
Koloni.
Mawathe jana ameandaa mkutano. Ngoja niongee kidogo. Mawathe jana ameandaa mkutano ya kushifu baba wetu Raila Amolo Odinga. Mawathe, siku zako zimehesabiwa.
Mwambie.
Sisi sio waoga.
Na mwambie kitu.
Sisi sio waoga. Sisi hatuwezi kaa na mtu ambaye wakati wa election baba alimfanyia zoning akaachiwa Embakasi akapita hivi. Saa hii anaongea matope juu ya baba.
Nani?
Mimi Mawathe.
Nasema hivi MCA, huyo Mawathe huyo hataki kuona mama mboga. Hataki kuona mama mboga. Wewe mambo ya kukula wa mama wa madhe. Wewe sasa kuna kijana ulichukua bibi yake analia, ako kwa matanga, alafu wewe unakula pesa yake na unakula naye bibi yake.
Na tunajua.
Na tunajua.
Tushajua.
Utakukujia wewe Mawathe. Huyo Mawathe wewe. Wewe Mawathe. Wewe Mawathe.
Tunakukujia.
Pole ndugu yangu, pole ndugu yangu, pole ndugu yangu, pole, pole ndugu yangu.
Ameni
Mawathe umeona na macho yako. Kazi ya kuhanya ni Mawathe.
Hey.
Ugaidi Mawathe.
Mawathe.
Kuua watu Mawathe.
Mawathe.
Mawathe anyongwe.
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 Mawathe anyongwe. Jambo la mwisho.
Anyongwe. Ndio huyo miamwe mwambie.
Mimi kama Ogonda Ogonda, roho yangu ni kidogo kama ya paka.
Ogonda Ogonda.
Nataka kusema hivi, 2027 kama umefanya mabaya kama Mawathe, nyote tunawafagia yote takataka.
Hey. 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 Wendi. Ai Mawathe. Huyo Mawathe ni nani? Simjui.
Mawathe. Hujui Mawathe.
Ah, Jaluo ni ndevu. Ona tu. Mkamba hana ndevu.
Haya.
Mombasa oye!
Oi.
Mombasa oye!
Oi.
Mombasa.
Yes. COMING 2027. Yes. Ni mama. Ni mama nani?
Zamzam. Zamzam.
Ni mama nani?
Zamzam.
Ni mama nani?
Zamzam.
Proceed mwenzangu.
Asante sana.
Ndio hiyo.
Mmesikia vilio ya vijana. Nataka kusema hivi. Nataka kwanza na Central.
Mwambie
Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, imefika wakati uamke.
Gachieta si Gachagua.
Hakuna Samsam, hakuna mahali anaenda.
Acha kuogopa, acha kuogopa William Samoei Ruto. Call a spade a spade. Wakikuyu wanaumia, Gachagua. Hapa Nairobi wafanyabiashara ndio ambao wanaumia, ambao ni Wakikuyu. Watu wa matatu wanaumia ni Wakikuyu.
amuka.
Ukienda Lamu, Wakikuyu wanachinjwa kama kondoo na wao umenyamaza. Gachagua, tetea watu wako, tetea watu wako.
Ni ukweli.
Hiyo koti yake kubwa ndio anaweka nini yake anaweka kwa nyumba yake.
Mambo ya tax, mambo ya tax, Wakikuyu ndo wanaumia. Ambia Ruto ukweli, acha kumwogopa. Wewe Gachagua, usione tumekaa hapo eti watu wako hawaumii.
Wakwenda huko zondo.
Watu wanaumia. Kija mambo ya pili,
Mama.
sasa naingia kwa mambo ya ODM.
Hey.
Tumeona jinsi Ali Hassan Joho ameweka ODM kwa mgongo, ameweka ODM kwa mgongo akitembea nao, amechukua wabunge wote ameweka mgongoni, anatembea nao.
Mchapa kazi. Si ndio ndo mchapa kazi?
Alafu Oparanya yuko hapo amenyamaza, kwa sababu Oparanya yuko nyuma ya baba.
Si ako kwa boda huko.
Utasubiri sana, utasubiri sana. Baba, tunataka upatie Ali Hassan Joho mamlaka kamili, mamlaka kamili ya kutembea ili Joho asukume chama cha ODM mbele.
Joho.
Joho ndo ambaye ana uwezo wa kupeleka chama cha ODM miaka 50 inayokuja.
Na ni kweli
Ana uwezo wa fedha, ana nguvu, yeye ni kijana na ana umaarufu,
ya kuiti. Na ni kweli.
ana umaarufu.
Haitago.
Joho ngojei baba, Joho ngojei baba aje Kenya.
Anajitegemea.
Nani mama?
Joho ngojei baba aje hapa.
Najua
Wewe usinishike.
Jambo, mambo mengine, Mohamed Ali Jicho Chieta, Mohamed Ali, tunakwambia hivi, wewe Mohamed Ali ni adui ya wapwani, wewe ni adui ya wapwani,
Oparanya anafuata manini baba kila saa.
Mama.
hautaki kuona maendeleo ya wapwani. Unakuja unasema eti muungano ya Joho na kina Mama Zamzam ni muungano wa kipuzi. Wewe kaanzisha yako Isiolo. Joho ameona mbele. Tunataka kuona kuwa wakati kuna Mkikuyu kwenye tebo, mpwani uko kwenye tebo. Wakati kuna Mjaluo kwenye tebo, mpwani uko kwenye tebo. Wewe unapinga. Ulipewa nafasi za kazi 1,000.
Nani?
Jicho Chieta